Vipi? Mara ngapi nakwambia masuala yako? Tabia ya wizi utaacha lini? Usipoangalia utaupoteza uhai wako.
Ndo maisha yetu, tunaishi peke.
Yaani bora nilivyokuona. Nilikuwa nakutafuta kweli mbwa wewe. Kwa hiyo mwanangu, ulinichukuliaje yani? Ukaniona mimi boya, si ndio eh?
Unajua unaongea na nani? Unaongea na Malimuna kutoka Dar es Salaam, nimekuja mjini kuja kutalii.
Wasikia hayo. Wa mwanangu, mimi sidhulumiwi. Mimi mtoto wa mjini. Nilikupa kazi. Kila demu anakenoa anipende. Matokeo yake sasa, kila demu nayemfuata anikataa.
Mbona tunakunjana kama hivi?
Ah, kumbe kuongea vizuri naweza.
Utanikunjaje kihivyo?
Ulikuwa unajitetua, si ndio?
Utanikunjaje kihivyo?
Sikiliza mwanangu. Mimi nilikupa kazi. Unipe dawa ya mapenzi. Matokeo yake sasa, kila demu nayemfuata, kila demu nayemtongoza anikataa. Kwa mwanangu umenidhulumu, si ndio?
Mimi naitwa mganga Kipala Mshenzi, ndevu nyingi akili sina. Umetaka nikumwagie mimavi. Kila unapopita wewe unanukia tu. Sasa unataka nikumwagie nini wakati nimeshakumwagia dawa ya mapenzi? Kila unapopita wewe unanukia. Sasa unasemaje?
Kwa hiyo mimi nataka mimavi au nataka dawa ya mapenzi?
Si ndio dawa yenyewe? Ile ndio dawa ya mimavi. Kwa kila unapopita wewe unanukia tu.
Wasikia mwanangu. Mimi naitwa Samu, mtoto wa Uswahilini, mtoto wa mjini. Waga sizulumii kishamba. Hivyo basi, hii haijaisha. Kokote nitakapokuona, ama zako ama zangu.
Sasa na mimi ngoja nikupe mithili yangu. Naitwa Kipala Mshenzi, ndevu nyingi akili sina. Kila unapopita wewe mimavi tu unanukia.
Ah, au sio? Macho macho.
Mbele mbele yao.
Ndo maisha yetu, tunaishi peke yetu, wakishua sije kwetu takufokoa.
Cleopatra, hatimaye leo nimekuona tena, maana pita pita yote ya huku mtaani, yaani lengo tu nikutane na wewe. Kweli Mungu mkubwa, nimekuona aisee. Ah, hivi kwa nini shule ulinyima namba mtoto mzuri kama wewe?
Unanitaka mimi, una sasampa
Shit. Yaani sio sasampa tu, mpaka sesempe pia zipo. Yaani mtoto mzuri kama wewe, yaani wewe nakupangia na kuweka ndani na kuhudumia kwa kila kitu, yaani sitaki nikuone tena huko mtaani.
kweli?
Niamini, yani ondoa shaka jua hilo.
Mm. Naijua hiyo.
Acha kufanya kitu kimoja, nipe namba yako alafu tutaongea.
Nikupe nini? Sijasikia kwanza.
Nipe namba yako alafu tutaongea.
Nikupe namba yangu ya simu?
Ehe, alafu tutaongea.
Acha nikuandikie.
Huku kwetu Uswahilini, kwetu Uswahilini.
Haya, poa.
Sawa?
Usiponi, ngoja kwanza. Usiponipigia
Nitakupigia.
unanijua.
Nakupigia.
Haya.
Sawa?
Young Master. Ni muda mfupi mimi na yeye tumefahamiana na umenisaidia vitu vingi sana, lakini sijielewi nipatwa na kitu gani. Nataka kukupenda Master.
Wewe ni mwanamke mzuri sana na una kila sifa kupendwa na mwanaume yote yule, lakini acha nikwambie kitu kimoja, mimi sihitaji kukuingiza kwa hiyo kwenye matatizo.
Sio hivyo Young Master, hata wewe ni mwanaume handsome, unapendwa na kila mwanamke, lakini mimi nimeamua kuja kunani hisia zangu kwako. Nakupenda, naomba nikubalie.
Sawa, wanaume wapo wengi sana na wenye sifa ambazo wewe unazihitaji. Acha nikwambie kitu kimoja, mimi sihitaji kukuingiza wewe kwenye matatizo. Kaa mbali.
Alokuleta na kukataa, umeacha hela kuna kwa tunalala njaa, masaluni umbea kila dakika, alokuleta ndo na kukataa.
Mganga yenyewe ndo nakwambia, ndo huyu hapa. Huyu ndo mganga kila kitu.
Wewe una shida mademu?
Na mwaga lazi.
Huyu hapa tumemkuta.
Nisikilize mo. Mimi najua wewe ng'ombe tu hapa akili zako kuna akili. Da, mimi kumbe na shida lakini shida zangu mimi siwezi kumuonyesha kama huyu. Mganga gani? Anavaa sketi, mganga gani ana kipara? Bwana mimi sitaki bwana.
Wewe huyo mganga unaomdharau wewe, sawa? Sisi ndio mganga tunamtegemea hapa mtaani. Huyu mganga atusaidia vijana wengi wengi, tulikuwa matimbulo, madomo zege, sasa hivi upwiru hatuna, UTI tunapata kama kawaida, tunapenda chini kama kawaida yetu. Si unaelewa? Huyu hapa, huyu sasa tunamtegemea. Kwa hiyo mueleze shida yako.
Na mwaga lazi.
Umeona?
Na mwaga lazi.
Ah! Kazi yangu imeingiliwa na mweu. Huu mweu bwana. Mbona mimi sitaki bwana, mimi tondoke bwana.
Sikiliza nikwambie wewe. Mimi ndo Kipala Mshenzi, mimi ndo naitwa mganga Kipala Mshenzi, ndevu nyingi akili sina. Na mwaga mimavi tu. Sasa ukitaka nikumwagie mimavi unukie, njoo.
Ovyo, mimi sitaki kumwaga mavi bwana. Umakili hamna bwana, mganga gani mwenye kipaji? Ati mimi naenda kumwagiwa, nimeutunza unchonyo. Mimi sio kipwito. Sasa mimi naondoka bwana.
Sasa wewe unaondoka wapi? Unaondokaje? Wewe unajua mzee timbulo domo zege, huwezi kutongoza. Si unaelewa? Mwambie shida yako au hutaki kupata UTI. Mwambie sasa shida yako hapa.
Basi saa kidogo saa odi. Odi.
You're welcome because now.
Sasa mimi najulikana kama Zuchu. Saa sitaki, sitaki, sipendi, sipendeke. Ni kila demu natongoza mimi natiwa na kila kingi tu makonde mimi.
Na ndo sasa sikiliza. Kwa kuwa tumekutana, hakuna kinachoharibika. Mimi mtaa wote huku wananijua, naitwa Kipala Mshenzi, ndevu nyingi akili sina, na kumwagia mimavi tu.
Mimi sitaki kuja kwako kunimwagia bwana. Mimi shoga yangu ukaniambia sawa.
Afu mimi sio shoga yako najua. Mimi sio shoga yako. Mimi nishaanza kwa shoga.
Basi sawa, huyo ndugu wangu sawa, kakwambia kwa kusifia sana uongo.
Mimi sio udugu wako. Mimi toka lini nimeanza kuwa udugu wako? Mimi udugu wako. Wewe unashindwa kuniambia mimi vizuri wewe. Hebu niite hata ndugu yako, eh?
Sasa sikiliza. Akisha kuja jini Kifurugobe ndo atanipa masharti ya kukupa wewe ili uje ofisini kwangu.
Soba. Sawa, sawa.
Sawa? Umenielewa?
Sawa.
Jini wangu akija kuna nyimbo moja huwa anaipenda. Umenielewa?
Ndio.
Inaitwa Tipwa Tipwa Tetema.
Mama. Nimeamunya.
Si unanielewa vizuri?
Nimeapuka sawa.
Unanielewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo mimi ningesema tipwa tipwa, nyewe unasema tetema.
Asante.
Sawa eh?
Tende.
Haya, tipwa tipwa.
Tetema. Mama tetema.
Tipwa tipwa.
Tetema. Mama tetema. Tetema.
Tipwa tipwa.
Mama tetema.
Tipwa tipwa.
Mama tetema.
Tipwa tipwa.
Mama tetema.
Sikiliza kijana.
Naam.
Njoo ofisini ukutane na Laza. Tipwa tipwa.
Tetema.
Tipwa tipwa.
Mama tetema.
Tipwa tipwa. Tipwa tipwa. Tipwa tipwa.
Mungu fundi bwana. Mtoto kajaliwa nchonyo.
Wewe mshenzi wa kiume huyo ajua. Umekaa macho nini unaangalia angalia, unaangalia nini?
Na vitu vingine vinakuja kwa kizarura tu, ila anacho kajaliwa.
Wa kiume sasa yule ndio maana mzee atakukuwekea wewe mimavi. Kwa sababu akili huna.
Unanimwagia bwana.
Hizo zao zako ndio sizipendi. Kwa hiyo unafanya mimi natema mate hapo.
Bwana pigana kidogo.
Vipi shoga yangu?
Poa, mzima.
Mzima za kutoka siku ile.
Safi.
Yaani huku kwenu ni vichochoro vichochoro, yaani vichochoro kibao. Yaani kuna mkaka nimekutana naye hapa, kama sio yeye ungenikuta msikitini, sio au kanisani na tangazo, ningepotea.
We. Pole shoga yangu, ndio hivyo ndugu, vichochoro ni vingi, lazima upotee.
Unawezaje kuishi huku sasa?
Ndio hivyo, nitafanyaje? Kwetu.
Jamani, kweli maisha yanabadilika.
Kabisa.
Okay, ila nipe siri ya mafanikio yako.
Ah, mna shoga yangu, mbona mwenyewe umeani na kuona mwenyewe.
Ah, hujatega mambo yako wewe.
Mie tena.
Mimi sasa nimependeza nini?
Wewe naona mtoto nanawiri.
Eh? Mtoto wapi? Mtoto unawaka.
Ah, sio kweli.
Eh, niambie.
Poa.
Hebu nipe siri ya mafanikio yako bana. Au shemeji ndo anakupendezesha?
Siri gani? Shemeji wapi shoga yangu? Yaani kuna mpaka nampenda hatari, yaani ananichanganya alafu hata anielewi.
Wewe huyo wa kusumbuliwa na mwanaume. Wewe ninaokujua mimi.
Huyo mwanaume atakuwa yupoje? Yaani natamani nimuone ambaye anakuumiza wewe kichwa leo hii.
Shoga yangu sikufichi, yani nampenda lakini hataki kunielewa huyo kaka, yani nampenda kweli.
Makubwa. Wewe wakusumbuliwa na mwanaume kweli?
Yaani weache mwaka huu nimekamatika, yani nampenda.
Kwa kweli umekamatika. Maana sio wewe ninayekujua. Wewe wakusumbuliwa na mwanaume kabisa. Kwanza ulivyokuwa mrembo hivyo, huyu mwanaume gani anakukataa wewe? Anathubutu kukukataa mrembo kama wewe jamani. Yaani natamani nimuone huyo mkaka anakusumbua kichwa.
Tamuona sijali.
Haya bwana, tuachane nayo. Mimi bwana nimekuja hapa, sitaki kukaa sana. Nataka nikutoe tutoke.
Ah, wow.
Sijua tena toka nirudi, yani sijatembea tembea nini.
Kwa kweli.
Kwa nataka niangalie mazingira kama yamebadilika au la.
Wewe tena. Asante.
Ndo maisha yetu, tunaishi peke yetu, wakishua sije kwetu takufa kwa Huku kwetu Swahili, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili. Kuna masela kila unapopita,
Dada umependeza kama nini? Nywele zako nzuri, mwenyewe umependeza dila.
Asante, ulikuwa na shida gani kwani?
Nilikuwa na shida shoga yangu, nikopeshe, masielewi mwenzio.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa uje kesho, maana sasa hizi hapa mimi nilikuwa ndo nafunga niende zangu nyumbani. Kwa hiyo kesho uje mapema, lakini watu wa mtaa mimi nawafahamu vizuri. Na wakopesha kulipa, mnachelewa kulipa.
Hamna.
Mimi sitaki hizo shida. Nimekopesha kwa sababu tu nimekuonelea huruma, mtoto wa kike mwenzangu hivyo, sawa?
Haya, poa.
Haya, kesho basi uje mapema na mimi nafunga hapa naondoka, sawa? Haya, asante.
Mdogo wangu, yaani siku ya leo sijui ingekuwaje.
Kaka, shida nini? Hebu niambie.
Yaani mdogo wangu, leo nimeitiwa wimbo wa taifa, yaani nimepigiwa kelele za mwizi.
Mwizi?
Yeah. Nikapita chochoro ya kwanza, chochoro ya pili, nikashangaa kuna mtu amenivuta amenisaidia kutamaki ni amani.
Kaka, mimi nimeelewa kitu kimoja. Young Master hana ubaya na sisi. Laiti kama ukienda naye sawa, Young Master sio mtu mbaya. Ni vile tu sisi wenyewe tumeshindwa kumuelewa. Ona sasa aliyokukuta. Ndio ujue basi kuwa Young Master sio mtu mbaya.
Sawa, lakini naendelea kujiuliza kwa nini anisaidia wakati nimemfanyia ubaya mkubwa, na nimemfanyia tukio kubwa, lakini yeye leo hii amenisaidia. Bado iliingia akilini.
Kaka, yule sio mtu mbaya. Kwa sababu yake ndio unapambana unapumua mpaka sasa hivi. Bila wewe ungekuwa ushakufa wewe. Kuwa makini. Haya, ondoka. Na mimi napata ndugu, wewe unapata mtihani. Eti na mimi najiita mjini na kaka.
ndo maisha yetu, tunaishi peke yetu, wakishua sije kwetu takufa kwa.
Katika mtaa wote wewe ndo mwanaume, wewe ndo kidume. Ni mara ngapi nimekukanya kuhusu mdogo wangu? Oya, niangalie vizuri. Ukiniona ni kama brother meni, ila nitakupoteza. Narudia tena, nitakupoteza. Kaa mbali na mdogo wangu, nitakupoteza. Sicheki na wowote yani, nitakupoteza.
Penda kunielewa kuliko kunisikiliza, maana ukinisikiliza utakaa kunielewa, lakini ukinielewa utakaa kunisikiliza. Mimi sina shida na mdogo wako.
Huku kwetu Swahili, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili.
Oa oa, tulia. Mbona ngendembwe mganga vipi?
Ula ula tuna ufilimba urembe.
Mimi unajua nakutafuta wewe, unajua muda mwingi nakutafuta wewe mganga Miyeyusho najua.
Mimi huyo?
Sasa naongea na nani? Naongea na wewe mganga Miyeyusho mwanangu najua. Mimi tiketi zangu haziendi, mambo yangu hayaendi.
Sawa? Alafu habari zako nishazipata Meyusho, wewe ni hatari, wewe Meyusho ni noma. Sawa? Eh? Sasa mimi nataka unisaidie Meyusho.
Unanichanganya wewe.
Alafu ujisikilize mwanangu, nakwambia. Jamani, ninapokuwa naongea, alafu unapoita masiala kwenye mazingira yangu, jamani, unazidi kunitibua unajua. Ona nikuletee noma.
Ah.
Basi nisikilize kama unataka mimi nikuletee noma. Upo tayari kunisaidia ama upo tayari kunisaidia?
Haina shida. Mtaani kote hapa wananijua. Mimi ndo kipala mshenzi, ndevu nyingi, akili sina. Nitakumwagia mimapi tunaotanukia, mambo yako atakaa sawa kabisa.
Lakini sasa unajua nini? Mimi ningetaka kukaa basi kuna watu wanazingua. Na vizuri. Yaani nikitaka kwenda kuomba mikopo watu wanazingua. Lakini anachokifanya hakieleweki mganga. Sawa? Hebu naomba fanya mazingira basi mganga, maana unajua mimi sielewi, unajua.
Ila ni masharti haya mawili. Ila kabla sijakupa hayo masharti, ngoja nimuite kwanza jini kishingo.
Hapo kwenye masharti hapo. Sawa? Au masharti kwangu kitu kidogo sana. Yaani hata kama roho yako kuitoa, mimi nitaitoa tu kwenye masharti.
Najua hiyo. Nimekwambia subiri nimwite jini kishingo.
Baridi. Mimi nipo tayari kumsikiliza.
Masharti yako mawili ndio nataka wewe uyatimize. Nataka unitafutie kunguni mwenye mayai ya tumboni. Hiyo ndo sharti langu la kwanza. Sharti langu la pili, nataka unitafutie mapovu ya samaki akiwa baharini anafanya bwi bwi bwi. Sasa ungeyapata hayo, kila kitu kitakuwa sawa. Si unayajua hayo? Ndo nayataka. Ungeyapata hayo kijana wangu, kazi yako imekwenda iko barabara kabisa.
Oh, asikia hata nikikuletea leo.
Hata sasa hivi ukipata, njoo ofisini kwangu, nitakufanyia mandumbe.
Sasa sikiliza mganga Meyusho. Nielewe. Nikikuletea hata leo, lakini kumbuka mimi natumia pesa. Na hakika nikikuletea vitu vitafanikiwa.
Wewe ukitumia pesa na mimi natumia dawa, njoo ofisini.
Alokuleta na kukataa, umeacha hela kuna kwetu tunalala njaa. Masaluni umbea kila dakika, alokuleta